Tunahitimisha ziara yetu leo katika maeneo ya Nyanchenche. Tumefika na kujiridhisha katika shule hiyo ya Nyanchenche ya Marunda. Watoto wanakaa chini, wananchi wamejitolea kujenga majengo, wameishia hapo. Majengo yameezekwa tu, hakuna madirisha, hakuna milango. Lakini pia tumejionea wenyewe hadha ya watoto wanavyoendelea kukaa chini. Nyinyi ni mashuhuda. Nimewasiliana na mkurugenzi kumtaka kujua kinachoendelea hapo. Amenijibu kwamba ameshachukua na amechukulia hatua haraka iwezekanavyo, atakuja kufanya marekebisho ya shule hiyo. Lakini kama mnavyonijua nitafuatilia. Lakini baada ya kutoka hapo tumekuja kwenye jengo letu la Twin Ann la walimu. Tumefika na kujiridhisha ni yale yale kote tunakopita. Mafundi wamekuwa changamoto ya kutomaliza miradi. Lakini hapa tumekubaliana kufikia tarehe 29 atakuwa anaezeka. Lakini kule tulikotoka Bitoto kufikia tarehe 29 atakuwa amefunga lenta. Lakini pia tumekubaliana tutarudia ziara hii baada ya wiki mbili kuona ahadi na kutekelezaji ukoje. Na tumesema tutamuomba mkuu wa wilaya hatukabidhi ulinzi. Sasa anaposema ulinzi, unajua pale ambapo tutakuta miradi na suasua watu wataki kumaliza kwa wakati, tutafunga pingu, tutampelekea mkuu wa wilaya ajue pa kuwapeleka, kwa sababu hao ndo watakuwa ni chanzo cha kudidimiza maendeleo. Unajua mimi nashangaa kinachonipa wakati mgumu, hizi fedha zote zipo kwa account, kwenye account. Mradi wa TASAF wakija kutangaza mradi tayari wametanguliza fedha. Sasa kama fedha zinakuwa zipo, changamoto ni nini kwenye miradi ya TASAF? Tukagundua maeneo mawili yana utata. Usimamizi kwa maana ya madiwani wamekuwa wazembe kusimamia miradi. Sasa mpaka inatupa wakati mgumu. Kuna wengine wanaoji labda kuna mambo ya 10%. Hatujui, lakini kwa kufikiria linaweza likawa hilo. Diwani unawezaje kushindwa kusimamia mradi? Wewe ndio umeuomba. Maana mradi hauwezi kuja mpaka diwani upigie kelele uombe. Umeomba, umekuja kwako, lakini kusimamia umesha umekuwa changamoto. Tumeligundua hilo. Lakini pia tumegundua mafundi wanaopewa miradi hii kuwa na miradi mingi, lakini pia kuwa na uwezo mdogo wa kifedha, wanashindwa kujimudu. Kwa hiyo tumeelekeza wakati wanakuja kugawa kazi kwa mafundi, kwanza wajiridhishe uwezo wake ukoje, lakini pia hana miradi mingapi, lakini pia hana uwezo gani wa kukimbia na kufanya na kufikisha vifaa kwenye site. Tumeelekeza hilo na nina imani, niwaambie waandishi wa habari, chama hakipo kwa bahati mbaya. Sijateuliwa kuja Sengerema kukaa viti virefu, nimekuja kusimamia serikali, katiba ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji wa ilani, na naahidi miradi hii itaisha kwa wakati. Yule ambaye atabishana na sisi kumaliza miradi kwa wakati, huyo sasa ndo atajua chama sasa kiko kazini.
Labda Mheshimiwa Katibu, kuna swali hapa. Umesema kwamba mafundi wanatakiwa kutochukua maeneo mengi. Pengine katika ziara yako mmebaini kitu gani kwa mafundi? Wamekuwa na maeneo mengi kwa wakati mmoja na ndio maana mzigo umekuwa mzito, ama namna gani katibu?
Hilo nalo pia lipo, tumeliona. Kwa mfano tumeenda kata ya Nyanzenda. Kata ya Nyanzenda fundi mmoja ana miradi kwenye kata ile mitatu, na ni miradi mikubwa. Kituo cha afya tu chenyewe kina milioni 500. Nyumba ya walimu milioni 90, nyumba inayofuata milioni 90. Sasa tunaangalia pale mfumo wa serikali ukigoma, je, wewe una uwezo wa kutumia fedha yako kumalizia au kuendelea wakati huo mifumo inafunguka?
Kwa hiyo hilo pia tukaliona ni changamoto, lakini hata hapo unaweza kuangalia, tumetoka Bitoto ni mradi wake, tumekuja hapa ni mradi wake. Sasa anagawaje? Yaani anajigawaje? Mafundi anao 18, unawagawanya katika miradi miwili. Kwa hiyo pia nalo ni changamoto. Lakini pia kitu kingine tuombe BOT wajitahidi pale wanapokuwa wamefikisha maombi ya fedha za miradi, wao wanailipa mapema, kwa sababu tumeligundua nalo mafundi wanaomba fedha zinapitisha, zikifika BOT miezi miwili watu hawajapata fedha, wanaendeshaje? Na fedha wanazo kwenye akaunti zao. Hilo nalo ni changamoto tumeliona.
Shukrani katibu.
Asante sana.
Sasa
Mimi ni kushukuru mwandishi wa habari. Mimi naitwa Adamu Ibrahim Itambu. Kwa leo hii kama kaimu katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, tuko kwenye ziara hii kwa ajili ya kukagua miradi ya TASAF. Leo tarehe 15 tumeanza kata ya Kishinda. Tumekagua jengo la watumishi wa idara ya afya kijiji cha Mami, na tumetoa maelekezo kwamba kwa hatua ambayo ipo tumekutana na changamoto kwamba mradi unasuasua, lakini baada ya kukutana na changamoto ya mradi kusuasua, tumetoa maelekezo kuanzia tarehe 18 mradi huo uendelee kwa ajili ya utekelezaji wa ujenzi, na fundi amekubaliana ataongeza nguvu ya mafundi ili waingie site, na sisi kama sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi tutafika ili kujiridhisha kwamba kweli mafundi wanaendelea au la. Na baada ya kutoka katika mradi huo tumeenda Bitoto. Bitoto pia tumekutana na jengo la nyumba ya watumishi wa idara ya afya, tayari wameshamwaga jamvi, lakini changamoto ni kwamba mpaka sasa tofali bado hamna, na tumetoa maelekezo kama sekretarieti kwamba fundi anayejenga katika nyumba hiyo ahakikishe kwamba kuanzia tarehe 18 mwezi huu wa pili na yeye tayari awe site ili aweze kuendelea na ujenzi wa jengo hilo, na aongeze nguvu ya mafundi waweze kuendelea na ujenzi. Pia baada ya kumaliza katika ukaguzi wa jengo la waganga katika kituo cha afya cha Bitoto, tumekuja katika kata ya Kagunga kijiji cha Nyalwambu
Nyamalungu.
Nyamalunda, na tumekuta fundi anaendelea na ujenzi. Hatua alionayo sasa mpaka sasa anaendelea na kujenga boma, lakini mkataba wake unaonyesha kwamba tarehe 10 mwezi wa 3 awe amekamilisha. Kwa hiyo mradi pia unaendelea kusuasua, lakini kutokana na ahadi aliyotoa fundi amesema kwamba atahakikisha mpaka kufikia tarehe 28 mwezi huu wa pili atakuwa amefikia hatua ya kumaliza boma. Na sisi tumeahidi kama sekretarieti tutapita tena baada ya wiki mbili ili kujiridhisha kwa yale ambayo tayari mratibu wa TASAF na injinia wake pamoja na mafundi wametuahidi kwamba ili kufikia tarehe 28 mwezi wa pili ili wawe tayari wameshakamilisha kujenga maboma hayo. Na sisi tumeahidi, mwandishi wa habari, hakuna kulala, kwa sababu huko tunakoelekea tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani. Tunaenda kama chama kuomba kura kwa wananchi, kuomba ridhaa ya kuendelea kuwa chama kwenye madaraka ya serikali. Kwa hiyo hatutalala, tutahakikisha kwamba yale tuliyoazimia tunahakikisha yanatekelezeka.
Shukrani sana.
Asante sana.
Asante. Kwa majina naitwa Amos Katumbi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kagunga. Ndugu mwandishi wa habari, kwa kweli tumepokea ziara hii ya viongozi wa sekretarieti kutoka wilaya Sengerema, na sasa mradi huu wa TASAF jengo la shule ya msingi Nyamalunda nyumba ya mwalimu unaendelea huko hatua ya mwanzo kwenye renta ile ya kwanza.
Sasa mfundi anasema kwamba baada ya wiki 2 mradi atakuwa ameezeka, lakini hata sisi kama kamati ya siasa tulikuwa tunakuja mara kwa mara, changamoto sasa hivi ambayo ilikuwepo imeisha, na fundi amehakikisha mbele ya viongozi wakubwa wetu, viongozi wa chama, jumuiya, sekretarieti, kwamba ndani ya wiki 2 kufikia tarehe 29 mwezi wa pili atakuwa ameanza kuezeka. Kwa hiyo mradi mimi naona kwamba unaenda vizuri. Wananchi mradi huu waliupokea, wamechangia, wameisomba mawe asilimia ile 20 wameichangia wale wananchi wa kawaida.
Sawa, Mheshimiwa Katibu, nini kilikuwa kikwazo kikuu cha kuchelewa kwa mradi huu?
Ndio. Mradi huu umecheleweshwa na wananchi, baadhi ya vitongoji hawakuelewa kabisa namna ya kuchangia asilimia ile 20. Wakawa wanasema kwamba mradi huu umetoka ukiwa ni wananchi hawatakiwi kuhusika kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana umesuasua, na kufikia sasa baada ya kuwaelewesha chama tukashirikiana na serikali, baadaye wananchi wakaelewa, wameshamaliza kila jambo na sasa mradi unaendelea.
Shukrani sana, tukutakie kila laheri na usimamizi mwema mradi huu.
Asante sana. Amos Katumbi hapa Kagunga, asanteni sana.
Asante sana.